Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikiwa leo ni siku ya Jumapili tarehe 13 mwezi wa pili 2022 sawa na mwezi 11 Rajab 1443. Karibu tena katika kipindi chako cha Ijue Madrasa Yako kutoka Annur Islamic Center, na leo hii tuko tena Madrasa Nur Islamia. Tutaenda kuzungumza na wanafunzi mbalimbali kuwauliza maswali mawili matatu kuhusiana na dini ya Uislamu. Hivyo basi ungana nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi, usikose. Naam, hapa nimekutana na moja wanafunzi wa Madrasa Nur. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako?
Nzuri, alhamdulillah.
Na jina lako nani?
Jina langu naitwa Abdulsamad Muhammad Said, nasoma darasa la saba.
Abdulswamad. Unasoma darasa la ngapi? Unasoma darasa la saba. Unaweza kunitajia walau masomo mawili matatu unasoma?
Aswarfu, lugha na hadithi.
Ndio. Hadithi. Okay. Suratul Fatiha.
Naam.
Ukiachilia mbali na jina la Suratul Fatiha, kuna majina yoyote ambayo unajua ya Suratul Fatiha?
Yapo. Yapo.
Nitajie.
Suratul Fathatul Kitab, Ummul Kitab, Asabul Mathani, Suratul Salah.
Ndio. Ndio. Suratul Salah. Asante sana.
Asante Sheikh.
Nikutakie mapumziko mema wakati wa recess. Ikiwa bado tunaendelea kutafuta wanafunzi kuwauliza maswali mawili matatu. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Habari yako?
Nzuri, salama.
Alhamdulillah. Unaitwa nani?
Naitwa Muhammad Samir Ibrahim.
Muhammad Samir. Ukiwa kwenye wakati wa mapumziko unapenda kula chakula gani?
Napenda kula chakula chingi kama mkate wa mayai kule hoteli ya Isa pale.
Ndio. Uko darasa la ngapi vile?
Nipo darasa la saba.
Darasa la saba. Nadhani mtakuwa mnasoma masomo mbalimbali, hayapungui matano. Kwenye hayo masomo ambayo mnasomeshwa madrasa, ni somo gani hasa ambalo wewe unalipenda?
Nalipenda somo la sira.
Sira. Vita vya Badru vilipiganwa mwezi gani wa Kiislamu?
Mwezi 17 Ramadhani.
Mwezi 17 Ramadhani. Ilikuwa baina ya nani na nani?
Baina ya Waislamu na makafiri.
Waislamu na makafiri. Waislamu walikuwa wangapi na makafiri walikuwa wangapi?
Waislamu walikuwa 313 na makafiri walikuwa 1000.
Nani walishinda vita hivyo?
Waislamu walishinda ingawa walisaidiwa na malaika. Mwenyezi Mungu alishusha malaika wake.
Malaika. Sawa, shukran sana. Nikutakie mapumziko njema ndugu yangu. Huyu alikuwa ni mwanafunzi darasa la saba, anaitwa Muhammad, ambaye ametuambia kwamba somo analolipenda ni sira, na tumemuuliza swali kuhusiana na vita vya Badri na ametujibu kwa fasaha kabisa. Wacha tuendelee kuzunguka tuone wanafunzi wengine nao. Naam, hapa nimekutana na wanafunzi wa marhala. Kuna marhala ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya nne, na niko na swali kwa wao. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kaifa halukum?
Bikhair walhamdulillah, wa kaifa anta?
Ana bikhair, alhamdulillah. Nini Uislamu?
Uislamu ni kunyenyekea na alokuja nayo
Kufata mambo wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nguzo zake ni tano. Wa kwanza kwenda hapana mola kunastahiki kuabudiwa kwa kweli ila Mwenyezi Mungu, na bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu.
Ya pili.
Ya
Na kufumisha swala tano, asiri, magharibi, isha, subuhi raka mbili, adhuhuri raka nne, asiri raka nne, magharibi raka tatu, isha raka nne.
Ya tatu na mwenye mali kutoa zaka, ya nne na kufunga mwezi wa Ramadhani, ya tano
Tano, kwenda Maka kuheje kwa mwenye uwezo kwende tia hiyo.
Mashallah, mashallah. Nadhani tumewasikia vizuri wanafunzi hawa, wametuambia maana halisi ya Uislamu na vile vile wameweza kutuchambulia nguzo za Uislamu kama ni tano, na wameweza kuzielezea japo kwa uchache kabisa. Naam, basi tutaendelea kuwatafuta wanafunzi mbalimbali, kuwahoji na kuwauliza maswali, lakini wewe mtazamaji wa Annur Islamic Center usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii hususan YouTube ambapo tunapatikana kama Annur Islamic Center, na hii ni kipindi chako cha Ijue Madrasa Yako. Utakuwa nami Yusuf sambamba na kameraman wangu Stastari. Mbio darasani. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Vipi hali?
Nzuri, alhamdulillah.
Unaitwa nani?
Zawahir Shakir Said.
Zawahir, Zawahir, Zawahir. Unasoma darasa la ngapi?
Saba.
Darasa la saba. Mnasoma masomo hayapungui 7, 8, 9, si ndio?
Aha.
Mimi nataka nikuulize swali kidogo kuhusiana na somo la fiqh.
Naam.
Ni mambo mangapi Ama ni mambo yepi ambayo anapaswa kufanyiwa maiti wa Kiislamu?
Mambo mafanya maiti ni manne. Ya kwanza kumkosha, ya pili kumpamba, ya tatu kumswalia, ya nne kumzika.
Ndiyo. Ndiyo. Na ya nne kumzika. Na mtu akifa tunasema vipi?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shukran, nikutakia masomo mema.
Shukran, afwan.
Naam, hapa tumefikia mwisho ama ni tamati ya kipindi chetu cha Ijue Madrasa Yako, ambapo tumepita kuwauliza wanafunzi maswali mbalimbali kuhusiana na masomo yao na wametujibu vizuri tu, mashallah, Allah abariki kile ambacho wanakisoma. Ulikuwa nami Yusuf mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi, sambamba na cameraman wangu Starik. Tukutane tena siku nyingine wakati kama huu. Bye bye.